Shughuli katika ofisi za kaunti hiyo zilitatizika tangu alasiri baada ya taarifa za kufariki kwa gavana wao. Kwa mengi zaidi tunaungana na mwanahabari wetu Martin Kosgei aliyeko Bomet. Habari za Bomet, Martin, na taarifa hizo zilipokelewa vipi na wenyeji wa kaunti hiyo?
Naam, asante sana Swala Mdoe. Kwa sasa tuko katika afisi ya Gavana Joyce Laboso. Ukitazama nyuma yangu ni afisi ambayo amekuwa akihudumu hupu hapa kwa zaidi ya miaka miwili na nusu sasa hivi, na hii ni nafasi yake na afisi yake rasmi katika kaunti ya Bomet. Mara ya mwisho Laboso kuwa katika afisi hii alikuwa naye Jaji Mkuu David Maraga ambaye aliweza kutembelea kaunti ya Bomet, na hivyo basi alipata fursa ya kutangamana ana kwa ana na Joyce Laboso katika afisi hii hapa. Ni shughuli iliweza kutatizika katika mji wa Bomet tangu habari hizo ilipoingia kwamba wameweza kumpoteza Gavana Joyce Laboso. Ni gavana ambaye amekuwa na jitihada sana kutekeleza wajibu wake kama gavana katika kaunti ya Bomet, hasa kwa kuhakikisha kwamba barabara pamoja na zile masomo ya wanafunzi tayari imeweza kuwezeshwa kabisa katika kaunti ya Bomet. Hivyo basi iliweza kuwashtua wengi, kwani taarifa hizi ziliweza kuingia, wengi hawakuwa wanatarajia kwamba huenda akapoteza maisha. Kumbuka Gavana Laboso aliweza kuwa mbunge wa eneo bunge la Sotik kwa muhula wa pili baada ya kumpoteza dada yake Lorna Laboso katika ajali ya ndege mwaka 2008, na hivyo basi aliweza kuchukua nafasi ya kuwa mbunge katika eneo bunge la Sotik. Kabla ya kumbwaga nyumbani alikuwa kiongozi wa chama cha Mashinani Isaac Ruto, na hivyo mwaka 2017 na akawa mwanamke wa kwanza kuchaguliwa kama gavana katika kaunti ya Bomet. Ni taarifa ambayo imewashtua wakazi wengi, na hivyo basi wakilishi wa wadi pamoja na wale wa viongozi walifika hapa na kuweza kutoa mwelekeo ya jinsi hali itakuwa katika kaunti ya Bomet. Kwa sasa naibu wake Hilary Barchok anaendelea kuchukua nafasi hiyo. Kufika hapo sina la ziada ila kurejesha kwenu studio. Mimi naitwa Martin Kosgei kutoka kaunti ya Bomet.